Fikiria kwa wale watu ambao wanachota maji kutoka mtoni labda, au wanaenda kupata maji mbali kwenye ndoo. Umebeba ndoo ya lita 20, maji yamejaa, lakini kumbe ile ndoo ina katobo fulani kadogo. Kwa kuwa unaenda kipande kirefu, ina maana maji yanakuwa yanadondoka taratibu bila we kujua, kiasi kwamba unashangaa mbona ndoo inazidi kuwa nyepesi. Unafika nyumbani maji yote yameisha, utajisikiaje? Sasa usipokuwa makini na kufuatilia muda wako unautumiaje, yani muda wako wote utapotea jinsi maji yanavyopotea kwenye ndoo inayovuja, kwa sababu muda ni rasilimali muhimu sana katika maisha yetu, na kila siku ambayo inaongezeka au kila dakika na sekunde ina maana, kwa sababu muda unapotea, muda unakwenda, muda unaisha. Video hii ni ya dakika moja, lakini kila sekunde inamaanisha kitu hapa. Sasa watu wengi sana hawazingatii sana muda wao unapoteaje. Wakiwa kwenye kitu tu, as long as wanaona kama ndo kawaida, wanajikuta tu watu wanaishi kwenye vitu ambavyo muda unakuwa unapotea sana. Huu ni ukumbusho wa kuhakikisha unaozingatia muda, kwa sababu ukienda haurudi, hauwezi kuupata tena.